Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Ikiwa ni juma lingine, tunakuletea yale tuliyokutana nayo juma lote lililopita, yakiwa yamesheheni mengine ya kusikitisha, lakini vile vile mengine ya kufurahisha. Mtazamaji wetu, juma hili tulitembelewa katika ofisi yetu na tulipata wageni ambao walikuwa na yao ya kusikitisha. Basi mtazamaji wetu, hebu ungana nasi tukiwa katika ofisi za Nitetee Sauti ya Mnyonge hapa jijini Mwanza. Tuliongea na wageni hawa waliokuja kwetu wakiwa na ya kusikitisha, kwani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Dada, karibu.
Asante.
Nimefurahi, wewe ni mama, yawezekana una watoto, si ndio?
Ndiyo,
Na ni mtu ambaye umeguswa na hili na ndio maana umeweza kulileta kwetu.
ndiyo.
Hebu tuambie majina yako na wewe hapa Mwanza unatokea wapi?
Mimi naitwa Viki Meshaki, ninatokea Buhongwa.
Hebu kwa kifupi tuhadithie unavyomfahamu huyu mtoto na nini kilichomtokea huyu mtoto.
Huyu mtoto nilimfahamu kupitia mtoto wangu. Kuna mtoto wangu ni kijana mkubwa tu kama huyu, akaja pale nyumbani akaniambia, mama, pale kwa kina fulani anamfahamu huyu, kuna mtoto ameletwa anabakwa, ametokea sehemu za Ukiliguru, anabakwa yeye. Yaani mama utamuonea huruma, alafu yani anataka 200 tu. Nikaambia kwa hiyo wanamsaidiaje? Anasema yani wapo tu, yani hawana namna ya kumsaidia. Nikajisikia vibaya kwa sababu ninaijua historia yao, si mbali sana na pale ninapoishi. Ninajua historia yao kwamba hawana mama, pia baba yao hakai pale, anatoka muda mrefu anarudi usiku saa zingine. Nikawaza sasa yule mtoto inakuwaje? Halafu pia hana mama, alafu mazingira pale nyumbani nayajua kwamba ni watu wana hali ya chini sana. Nikajisikia vibaya. Nikasema nitakwenda kumuona. Basi nikawa nimeenda kumuona, nikamkuta kweli mtoto nilivyomuona, nikasema mbona mtoto ni mdogo. Halafu wanasema shule ameachishwa kwa sababu hiyo. Nikasema basi ngoja, kuna kipindi huwa nakiona kwenye televisheni, nitaangalia namba nimtafute yule dada ili kama kuna uwezekano atamsaidia, kwa sababu sioni mtu wa kumsaidia. Basi nikawa nimepiga simu, nikakuona kipindi unatangaza ile unamwekea mtu hivi nani maana nini, nikaona zile namba, nikawa nimempigia mtu mmoja hapa, akaniambia njoo mpaka ofisini, njoo mpaka ofisini ndio utamkuta Flora. Nikasema yeye mwenyewe siwezi kuongea naye, hapana, mpaka ofisini. Basi ndio nikawa nimekuja, ndio nikawa nimewaambia sasa jiandaeni, nataka niwapeleke sehemu ambayo anaweza pia akasaidiwa, kwamba kwa sababu hata wale ambao wamemfanyia bado wafanye nini sijajua, na kule yamkini wanaendelea na kile kitendo. Kwa hiyo hii kitu ikiwekwa wazi, wale watu wanaweza wakafuatiliwa ama wakachukuliwa hatua, hata kama ni shuleni, basi wale walimu wakawapa adhabu, kwa sababu haiwezekani mtoto mdogo kama huyu aharibiwe halafu watu tunyamaze. Ndio nikawa nimeona sasa nimlete ili nione utasemaje.
Nakushukuru sana dada, Mungu akubariki.
Asante. Amina.
Na huyu ni nani yake?
Huyu ni kaka yake.
Unaitwa nani?
Joram.
Mtazamaji, ni mtoto mzuri ambaye ndoto zake zimezimika baada ya kukutwa na hayo ya duniani. Hebu niambie, ilikuwaje?
Mimi ni kaka yake, nilikuwa naendesha bodaboda. Mama yetu alivyofariki akamwacha huyu mdogo, akachukuliwa na mama mdogo.
Kwa hiyo mama alishafariki.
Ndiyo,
Alifariki akamwacha huyu na umri gani?
mdogo kabisa,
Aha, ehe, ikawaje?
ndo akabidi achukuliwe na mama mdogo,
Aha.
akapelekwa kule kijijini, akawa anasoma huko kufikia la tatu, ndo akaanza kumfanya hicho kitendo watoto wa huko. Sasa na mimi nilivyosikia nikaendako, nilivyoenda kule wakanificha, hawakuniambia kama mdogo wako anafanyiwa hicho kitendo. Nikarudi sasa huku nikaendelea na kazi yangu, nikaja na wakamleta nyumbani eti kwa hicho kitendo amefanyiwa hicho, mama mkubwa akamrudisha.
Alivyomrudisha ilikuwaje?
Baba ndo akasema kaa naye tu, ni mdogo wenu huyu, na mimi nikakaa naye kweli.
Baba yeye anafanya nini?
Anafanya hapo kazi hapo mjini hapo, anauza duka.
Kazi gani? Kwa ameajiriwa.
Na wewe kwa hiyo wewe unaishi na baba au baba yeye anaishi huku mjini?
Hamna, naishi naye, anakuwa akiondoka asubuhi kurudi usiku.
Baba anakunywa pombe?
Hamna.
Alivyoletwa mdogo wako ulifanyaje sasa wewe?
Nikabidi tu nikae naye tu niwe namhudumia kila kitu anachotaka, ila kuna muda mwingine hanielewi. Anabidi anakuwa ananitoroka, nikimwambia fanya hivi hataki.
Anakutoroka anaenda wapi?
Anaenda huko kucheza, sasa akienda huko kucheza watoto kule wanamdanganya danganya.
Ulivyomuuliza mdogo wako kuhusiana na watu wanao mlawiti, alikwambia nini?
Aliniambia kakaangu, mimi nataka nikwambie ukweli. Nikamwambia niambie mdogo wangu, akaniambia walionifanyia wote nawajua. Akanitajia majina na kweli wote, na mimi nikawa nawajua, nikiendaga kule waga nawakuta
Ni kina nani?
wanafunzi.
Ni wanafunzi. Akaendelea kuhadithia nini?
Akaniambia sasa hivyo, na mimi nikawa nimekaa naye karibu yangu, karibu yake, akiwa watu wakija wakubwa, akiambiwa 200 anaenda anakubali. Mimi nakuwa namkataza, namzuia.
Kwa hiyo amesha, yani yeye alipofikia ameacha au anatafuta yeye mwenyewe kwa sasa?
Anatafuta yeye kwa sasa.
Sasa hivi anaenda kutafuta yeye mwenyewe. Wanampa nini?
Kama jana wakumpa kitu chochote hivyo hivyo tu, ndio akaja akaniambia
Na alikuja akakwambia nini?
amefanyiwa hivyo.
Na nani?
Kuna mvulana yupo hivi, anaye mgeni mgeni tu.
Ni mtu mzima na yeye.
Ni mkubwa.
Pole. Yatupasa wazazi tubadilike. Tuwaangalie watoto wetu kwa karibu. Tuwe tunawakagua watoto. Najua ni changamoto, lakini yatupasa tufuatilie pia kwenye shule watoto wanazosoma. Angalia mtoto huyu amefanyiwa vitendo vya kulawitiwa tena akiwa nje ya jiji, nje ya miji, vijijini. Je, walioko mijini wanasalimika? Kuna maswali mengi sana ya kujiuliza juu ya hili. Wewe unasoma?
Somi.
Kwa nini?
Kwa tatizo hilo.
Tatizo gani?
Tatizo na jinyea.
Ah, ndio huwezi kwenda shule kwa sababu hiyo. Kwa nini? Kwa nini unajinyea?
Si kwa tatizo limebakwa.
Nani alikubaka?
Wanafunzi.
Wa darasa la ngapi?
Wengine wa la nne, wengine wa la tano.
Wanafunzi wangapi walikuwa wanakufanyia hivyo?
Wanafunzi wanne.
Walikuwa wanakufanyiaga wapi? Mkiwa wapi?
Darasani, tukiwa darasani au chooni.
Chooni. Kwa nini wewe ulikuwa mwambie mwalimu? Uliwahi kumwambia mwalimu?
Walikuwa wanaogopa watanipiga.
Walikuwa wanakufanyia kila siku kila siku? Na wale wakubwa wakubwa wanaokufanyia ni wako wapi? Wao wako kule kule kijijini au wako huku mjini?
Wako kule kule kijijini bado.
Kijijini.
Wenyewe bado wanasoma.
Wale wanaosoma. Na wale wakubwa ambao hawasomi?
Bado. Wenyewe wamekalia kuchunga ng'ombe.
Wale wanaochunga ng'ombe pia walikuwa wanakufanyia? Wangapi?
Wanne.
Na ulivyokuja huku mjini?
Nilikuja.
Ulivyokuja huku mjini wale wa huku mjini wanaokufanyia wako wapi?
Alikuwa mmoja tu.
Anakufanyia kila siku?
Hapana, mara moja tu.
Mara moja. Lakini siku nyingine wewe ndio unaendaga kuwatafuta. Kwa nini unawatafuta wakufanyie kitu kibaya?
Mimi naendakako tu wananipata.
Unawaambiaga wakupe nini? Nini?
Naendagako tu kupiga hata mpira na wananipata.
Unawaambia wakupe nini?
200.
200. Alafu akishakupa 200 unaenda kununua nini?
Mandazi.
Mtazamaji, baada ya kuongea na mtoto huyu, tuliweza sasa kumsaidia zaidi Kumpeleka ustawi wa jamii, na wale walimsaidia haswa ushauri, yaani walimfanyia counseling na anaendelea kufanyiwa counseling ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ni kitu cha kusikitisha, mtoto amefikia sasa anaanza kuwatafuta wanaume yeye mwenyewe. Lakini pia ukimwangalia usoni ni mtoto ambaye tayari anaenda kuharibika kama hatowahiwa kwenye kushauriwa na kupewa ushauri wa nasaha na kufanyiwa counseling, na yote hayo ambayo yanaweza yakamwokoa mtoto huyu katika janga hili ambalo limemkumba.